Sikia, nenda kalete zana.
Zai.
Kalete kondomu.
Inasikitisha, inaumiza,
Utaniuliza eti.
Wewe sasa hivi haupo sawa.
kumbe ni ya muhimu, kila mtu apate elimu. Dada zetu wanauza mwili wapate pesa. Najiuliza maswali, ni maisha magumu au kukosa elimu?
Hivi dada una akili wewe?
Amka tuende nyumbani, hakuna wateja.
Hivi dada una shida gani wewe? Eh? Hivi unanichukuliaje kwanza? Yaani wewe uchukue na masira yako huko kusema naomba uje kunipigia mimi. Sio unanipigia nini?
Kwa hiyo nataka ubaki mpaka jua likukute, si ndio eh? Jua likuwakie.
Kwa hiyo ukosema bwana huko juu uniletea hasira mimi, si ndio?
Wewe umepata bwana. Na ulivyochafuka hivyo ulivyopauka. Kaa hapo sasa jua likukute, unabaki ndani.
Dada jiheshimu.
Wewe hujiheshimu.
Ushenzi nini? Kwa hiyo kukosema bwana kuna
Inasikitisha, inaumiza, dada zetu wanauza mwili wapate pesa. Najiuliza maswali, ni maisha magumu au kukosa elimu? Kumbe ni ya muhimu.
Nembo, mume wangu.
Wewe. Unashtuka nini? Dada yako yuko wapi?
Shem, si ulikuwa umelala naye wewe?
Wewe ni chizi eh? Nakuuliza dada yako yuko wapi?
Shem, mimi sijui. Niliona ulikuwa umelala naye.
Jamaa. Una hakika haujui dada yako aliko?
Ndio.
Hebu simama juu. Anayelala karibu na mlango hapa ni nani? Sikiliza wewe. Sitaki kubishana wewe. Naomba ufuate maelekezo yangu. Nimekuambia nakupa dakika 5 peke yake. Nenda kamtafute dada yako popote alipo na kisha uje naye hapa. Na endapo zikizidi haujakuja naye hapa, ama zangu ama zako.
Lakini Shemu, mimi naenda kumtafutia wapi usiku huu? Hauoni kama unanionea?
Wewe ni mpumbavu ni? Eneo sasa hivi ndio unajua kama ni usiku wakati ndio umetoka kuamka sasa hivi. Ni kama umeangalia muda au akili zako hazifanyi kazi vizuri. Potea!
Najiuliza maswali, ni maisha magumu au kukosa elimu?
Kumbe ni ya muhimu elimu, kila mtu apate elimu, funguo wa maisha elimu, ndo maana kuna shule. Mwache mtoto asome, maana huijui kesho yake. Mwache mtoto asome, elimu ni ufunguo wa maisha yake. Huenda huyo ndo diwani wa kesho.
Wewe unajielewa kweli? Nilikwambia nini na umefanya nini?
Nimefanya nini mpaka nimwage mkojo?
Yaani unauliza kabisa kwamba nimefanya nini? Hujui ulichokifanya, si ndio? Yaani maana yake mimi na wewe tumefika.
Inasikitisha, inaumiza.
Nembo, unamfanyia nini lakini mtoto? Hivi kweli ndio ingekuwa ni wewe unamwagiwa mkojo hapo ungejisikiaje?
Au kukosa elimu.
Sikiliza wewe. Tena wewe ndio hutakiwi kuongea chochote. Yaani tena unatakiwa ukae kimya. Na kuuliza swali la kwanza. Ulikuwa wapi na umetoka wapi?
Nilienda kuchota maji.
Ndio maji yako wapi sasa kwenye ndoo?
Kweli nilienda kuchota maji mume wangu, lakini nikakuta ameshakatika.
Zai, usinifanye mimi ni chizi. Yaani unaamka tu muda ambao unajisikia wewe from nowhere tu pa, kama ni saa 9 sio saa 8 sio saa 10, unaamka bila kumwaga mumeo na unaondoka unakwenda. Yaani kwa kujiamulia tu kama wewe. Zai, nakuuliza swali lingine. Ni mzazi gani anayeweza kukaa na binti yake na kisha akaanza kumfundisha maadili ya kipumbavu kama unayoishi na mumeo hapa ndani?
Mume wangu, lakini mbona nilikuamsha sana? Nilikuamsha sana tu mume wangu, sema tu hukunisikia, ulikuwa umelala.
Yaani unaishi na mimi unapojisikia tu yani. Yaani from nowhere umelala na mumeo, unaamka muda unaotaka saa 9, saa 8, saa ngapi? Na kisha unaondoka. Alafu kila rahisi unakuja kuniambia kwamba nilikuwa nimeenda kuchota maji. Hivi sasa unanichukuliaje mimi? Wallahi nakuapia Zai. Mtu yoyote alioa kwenye ukoo wenu basi amepigwa. Tena amepigwa kweli kweli. Maana akili zenu zinaonekana kabisa kwamba zimejaa madudu, zimejaa makamasi tu. Yaani vichwa vyenu ni panzi kabisa, ni boga za hamna kitu. Nitakuja kufanya kitu ambacho jamii nzima iliyonizunguka itakuja kunishangaa. Nafikiri akili yangu naijua vizuri. Zai, mimi sio mgeni kwako. Roho yangu naijua vizuri. Nikichafuka ona dakika hii, dakika moja.
Mume wangu, naomba unisamehe, sitarudia tena.
Sikia, samani yako haiwezi kusaidia kitu chochote. Ila kitu pekee ambacho nataka kukuambia sasa hivi, hii ndio itakushinda.
Ukiwa nacho huoni samani, ngoja kipotee ndo utaona samani. Leo namuona wa nini, wenzio wanasema watampata lini? Akishaondoka huyo humpati tena, akishaolewa huyo sio wako tena. Akishaondoka huyo humpati tena, akishaolewa huyo sio wako tena. Mapenzi hayaeleweki, kuna watu wanatabasamu feki, ila moyoni ni maumivu ya mapenzi. Usiombe ukapenda, ukapenda usikopendwa wewe.
Utateseka, utaweweseka, utakosa amani.
Hata nimechoka. Usiseme hivyo mdogo wangu. Vumilia tu kidogo, sawa? Mdogo wangu, Usilie basi. Hivi unajua ukilia mimi unanikosesha hata amani. Nyamaza basi mdogo wangu.
Inasikitisha
Sawa, inabidi sasa ubadilishe nguo. Mume wangu, naomba basi utupishe mtoto abadilishe nguo.
Wewe mshamba nini wewe? Afu unaona sasa hivi unazidi kunizoea zoea tu yani. Yaani unazidi kunipanda panda kichwani. Hey, wewe bado hujajua vizuri. Huyu akibadilisha nguo mbele yangu kuna shida gani?
au kukosa elimu.
Sasa sitoki na kaa hapa hapa, abadilishe. Kama atayeyuka, abadilishe.
Ukiwa nacho huoni samani, ngoja kipotee ndo utaona samani. Leo namwona wa nini, wenzio wanasema watampata lini? Akishaondoka huyo humpati tena, akishaolewa huyo sio wako tena. Akishaondoka huyo humpati tena, akishaolewa huyo sio wako tena. Mapenzi hayaeleweki, kuna watu wanatabasamu feki, ila moyoni ni maumivu ya mapenzi.
Mapenzi hayaeleweki, kuna watu wanatabasamu feki, ila moyoni ni maumivu ya mapenzi.
Usiombe ukapenda, ukapenda usikopendwa wewe.
Usiombe ukapenda, ukapenda usikopendwa wewe, utateseka, utaweweseka, utakosa amani.
Wife. Baby.
Nini?
Sasa mbona unaondoka tena?
Mimi naondoka, naweza kufanya usafi.
Sikia. Wachana usafi bana. Alafu mimi mwenzio mimi nakuhitaji. Mimi nina kiu mwenzio. Kweli mke wangu.
Hivi kumbe sijakwambia? Simba wanacheza.
Yaani Simba wanacheza. Zai. Hivi mbona unapenda tu tunaishi kimabavu, kinguvu nguvu, muda wote tunaishi kwa ugomvi? Na kwa nini unapenda kunikasirisha? Kitu ambacho mimi nataka tuishi kwa amani hapa ndani. Hali yangu yenyewe unaiona kila siku tukiwa tumelala pamoja hapa. Lakini cha ajabu huonyeshi chochote kujali kuhusu mimi. Hivi unataka haja zangu mimi nizipeleke kwa nani mwingine kama sio kwako mke wangu?
Mume wangu, nipo kwenye siku zangu, sio mimi ninayepanga jamani. Nifanyeje sasa?
Sikia bebe. Okay sawa. Akijaribika kitu. Unajua wakati nakuoa mke wangu, wazazi wako walinikabidhi wewe. Hivyo nina madaraka na mamlaka ya kufanya chochote kwenye maisha yako. Mimi ndio ninayo. Lakini ukiachana na hilo, kuna njia mbili ambazo tunaweza tukazitumia. Endapo njia ya kwanza imeshindikana, basi tunaweza kutumia njia ya pili.
Njia gani hiyo?
Come on, baby. Usishtuke. Mimi nafikiri tungepanda kitandani. Please, come baby.
Nimeshakwambia Simba wanacheza, kitandani kufanyaje?
Baby.
Nini?
Nimekwambia kuna njia mbili ambazo tunaweza tukazitumia.
Njia gani?
Endapo kama njia ya kwanza imeshindikana, basi tunaweza kutumia njia ya pili.
Hiyo njia haina jina?
Come baby. Zai. Zai.
Nasikitisha.
Mbona umeamka mapema sana mdogo wangu leo?
Dada, nimeamua.
Alafu usipende kushika maji asubuhi. Utaumwa na kifua sawa? Aya, ingia ndani. Wewe nini bwana kukoseshana tu amani.
Baby mama wangu.
Hem, niache.
Pepo yangu mie. Mbona kwa mkali hivyo? Sasa nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni chizi zaidi yako. Yaani nataka nikuonyeshe uchizi. Kwa dada deki. Yaani ngoma inaanza upya, mimi nakuonyesha uchizi. Eh, akili yangu naijua vizuri. Njoo. Sogea. Mvuruga. Shika. Shika basi. Sikia, nenda kaite zana.
Zana.
Ukiwa nacho huoni samani, ngoja kipotee ndo utaona samani. Leo namwona wa nini?